Kwanza Yanga niseme wametukosea sana. Yaani Yanga wametukosea kwa sababu wao walivyotuahidi wao ni kwamba watatoa jezi nzuri kuliko miaka yote. Wao walisema watatoa jezi kali kuliko miaka yote tokea dunia hii iumbwe, lakini jezi ambazo wametutambulishia leo zile sio jezi.
Sio jezi vipi na kati zile ndio jezi wanazotegemea kuzitoa na mmezipokea kwa mikono miwili.
Zile sio jezi walizotambulishia. Kama ile jezi ya rangi ya kijani, ile jezi ya rangi ya kijani hamna kabisa. Yaani ile jezi hamna kabisa. Jezi ile haieleweki ni magorofa yako Kariakoo, haieleweki ina magorofa ya Posta, haieleweki ni makaburi au ni nyumba za kina nani, ya kina Haji Manara, za kina nini, haieleweki kabisa. Kwa hiyo mimi sijaona jezi pale, labda kidogo ile jezi nyeusi, ile ya njano ndo kidogo unaweza kusema hii kweli Yanga wametoa jezi, lakini ile jezi yetu ambayo tunaitegemea sisi nyumbani ile hauna jezi kabisa pale.
Hivi ukiwashawishi wenzako watafikiri watakuelewa kwa swala hilo la jezi?
Na hata ukiangalia baada ya jezi zile kupostiwa na klabu ya Yanga, ukipita kwenye komenti za mashabiki wote pale hamna hata shabiki ambaye amekubali zile jezi. Mashabiki wote wamezikataa. Wewe jezi ushakuona jezi ina nyumba?
Hapana, hapana.
Ushakuona jezi wewe ina vibanda vibanda?
Hapana, hapana.
Magorofa?
Hapana, hapana.
Majina ya watu?
Hapana, hapana.
Ushakuona jezi wewe ina mabuibui?
Hapana, hapana.
Matandabui?
Sasa wewe ukisema hivyo utakuwa unakosea kwa sababu wewe ni shabiki wa Yanga, hutakiwi kuikandia timu yako. Abidi ukubaliane na hali iliyotokea, usubirie manufaa ya jezi zenu.
Mimi ni shabiki wa Yanga kweli, sikatai. Mbona jezi za mwaka jana tumezikubali, japokuwa zilikuwa na misukure, lakini tukasema hizi nzuri. Watani walikuwa wanatutania sana. Mashabiki wa Simba watambia jezi zenu zina misukule, lakini jezi ilikuwa nzuri. Lakini jezi mwaka huu kutoa misukule ndio wanatuweka magorofa ya Kariakoo na ya Posta.
Wewe unaona magorofa, lakini wewe jezi ni fashion iliyotoka kutoka kwenye kampuni.
Wewe taka toka dunia hii iumbwe, hata huko Ulaya sio Tanzania. Ushakuona jezi ya mpira ina nyumba?
Sasa she ukisema una nyumba unakosea, sababu pale hawakuweka nyumba.
Wewe jezi yangu umeiona au unanihoji na wewe huyu kuja
Mimi nimeiona jezi, nimeiona jezi.
Au inawezekana kitu unachonihoji wewe hujakiona.
Nimekiona, ndio maana kuuliza swala hili.
Hapana. Wewe hujaiona jezi wewe. Jezi na magorofa yote.
Hapana, kwa sababu gani? Ile ni fashion ambayo imetoka kwa sasa hivi kwa na isitoshe nyie wenyewe mkakubali kama jezi toka kali. Lakini vipi na kwa swala kama hili?
Mimi niseme kwamba katika miaka yote ambayo Yanga walikuwa wakitoa jezi, mwaka huu ndio wametukosea kweli. Wametukosea sana. Jezi ile ukiangalia ya nyumbani ya sasa, ile ya kijani hamna jezi pale. Lakini ile ya njano kidogo na ile nyeusi kidogo nzuri nzuri. Japokuwa ile ya njano ina matandabui yale kama anayotanda kwenye nyumba. Lakini ile ya kijani ambayo ndio tunachezea nyumbani kwetu ya kila siku pale hamna nyumba, hamna jezi.
Kwa hiyo ina maana kwa utovu, kwa kukosea kwa jezi, ina maana hautopata kununua jezi hata moja kwa msimu huu.
Wanaweza wakauza kwa sababu Yanga ni klabu kubwa. Wanaweza wakauza jezi zao, lakini mashabiki sisi hatujalizika. Hatujalizika. Kuuza watauza, lakini hata mauzo wenyewe kwa sababu mashabiki wenyewe washaanza kuzikataa. Hazitanunuliwa sana kama walivyouza mwaka jana. Jezi mwaka jana ilikuwa jazi jeti. Hawewe uko kuiona jezi mwaka jana?
Kweli kweli, moja ilikuwa nzuri hata wapinzani japokuwa kwa Ponda, ilikuwa lakini walikuwa wanakubali.
Wewe mwandishi wa habari unaonaje jezi ya mwaka jana?
Ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri.
Nikuulize, hii ya mwaka huu wewe umeionaje?
Mimi ndio maana kupata hayo sababu sasa nikaongea sababu nitaambiwa niko upande fulani na natetea. Ndio maana siwezi kuongea.
Kwa hiyo yale manyumba wewe umelizika nayo? Au wewe Simba wewe? Wewe mwandishi Simba?
Hapana, huko kwingine huko. Hapana, hapana.
Unaona umechora nyumba. Yaani viongozi wameamua kutuwekea nyumba zao mwaka huu. Unaona kuna nyumba ya Manara pale, nyumba ya Engineer Hersi, nyumba ya Ghalib, nyumba ya Bumbuli.
Sasa wewe licha ya yote uko ushauri gani kwa timu ya Yanga?
Mimi na ushauri kwamba huyo designer wetu ambaye anatudesignia hizi jezi zetu amechoka hii kazi. Kwa sababu haiwezekani. Mwaka jana kaweka watu, mwaka huu kaweka nyumba.
Lakini alipoweka watu mlimsifia.
Sio
Na ndio maana kamweka nyumba kwa sababu watu kukaa bila nyumba.
Unajua sio kama tulimsifia mwaka jana. Mwaka jana ile jezi tulikuja kuipenda kwa sababu tu jezi japokuwa ilikuwa ina watu lakini ilikuwa kali.
Sasa watu wataishi vipi bila nyumba?
Na kwa hiyo kamua aanze watu afu aje nyumba.
Inabidi mpokee swala hilo.
Eh?
Ah, ndio hivyo, inabidi mpokee.
Kwa hiyo wale watu wa mwaka jana ndio wanakaa kwenye nyumba hizi.
Wakae kwenye nyumba.
Basi mwakani utaleta magari ati. Tuna magari. Mwakani jezi mwakani tutategemea magari.
Ah, si ndio hivyo JSM Yanga ina watu.
Eh? Kwa hiyo magari pia sawa.
Abidi upokee sasa, utafanya swala hili.
Lakini mimi niseme kitu kimoja. Katika miaka yote Yanga mwaka huu wametukosea kweli kwenye jezi. Jezi za mwaka huu hazina, tunasema hazina mvuto.
Sasa
Hata ukiangalia rangi zake, rangi hazivutii, sio kama zile mwaka jana. Ukiangalia mwaka jana imeiva ati hata mbele za watu ukienda kwenye kwa Mkapa pale, ukikaa shabiki wa Yanga, shabiki wa Simba, unaona kabisa shabiki wa Yanga kapendeza. Lakini mwaka huu nakwambia ile jezi ile pale Taifa pale tarehe 13 tutachekwa sana pale na manyumba yetu. Asasa mtani akija akitupiga kimoja pale, wanatucheka sana.
Basi poleni poleni kweli.
Sisi tuseme hivi kwamba Yanga ni timu kubwa kweli kweli, lakini walituahidi kuwa mwaka huu watavunja rekodi ya jezi zote zilizotoka misimu yote. Kitu kilicho kutokea sivyo tulivyodhania sisi mashabiki wa Yanga.
Sasa utachukuliaje kama mtani wako akitoa jezi kali zaidi ya zenu?
Sasa ndio wasiwasi wetu sisi uko hapo, kwa sababu Simba anatuchora. Nafikiri Simba atakuja jezi ambayo ina watu au ina nyumba.
Hapana hapana.
Au hujaona yale makaburi yale? Jezi ya Yanga tumeferi.
Ah, poa poa, shukrani wewe.
Hapana, sio shukrani. Mimi niseme hivi.
Naona umerudi kwa mkali sasa.
Mimi niseme hivi kwamba walituambia mwaka huu tutavunja rekodi ya dunia, lakini kila ninavyoangalia Yanga ndio itakuwa timu ya mwisho mwaka huu kwa kuwa na jezi kali. Nimeona Coastal Union ndio ilikuwa timu ya kwanza kabisa kutambulisha jezi. Ligi ilivyomalizika tu Coastal ikatambulisha jezi zake.
Ndio ndio.
Jezi yake ni kali kweli kweli.
Ndio ndio.
Azam tarehe 1 anatambulisha jezi yake. Zile Azam sana akashamchora Yanga, yeye anakuja na kitu gani? Simba akashamchora Yanga, amekuja na kitu gani? Sasa Yanga ametufedhesha sana. Ametufedhesha sana Yanga.
Ah, poleni sana, poleni sana.
Mimi niseme hivi. Huyo mwenye kitengo hichi cha kudesign jezi za Yanga, kazi imemshinda.
Kwa hiyo unataka ajiuzuru hapo?
Kazi imemshinda. Kwa sababu haiwezekani. Atakaje magorofa sisi kwa jezi?
Kwa hiyo unataka
Posta nzima na Kariakoo zimejaa kwenye jezi ya Yanga.
je, ungepata nafasi hiyo wewe ungetaka kuwashauri nini labda?
Mimi cha kuwashauri, kama kuna uwezekano ligi haijaanza bado, zile jezi mbili ya njano na nyeusi tumezikubali. Kwanza zile jezi za ugenini. Jezi ya njano ni jezi ya ugenini. Jezi nyeusi ni jezi ambayo ya dharura, ni jezi ambayo tunaitumia kwenye mechi kwa dharura. Lakini hii ambayo ndiyo kwetu ya nyumbani hatujakubaliana nayo.
Kwa hiyo ungependa wabadilishe kabla msimu kwanza?
Sio mimi, ni wengi. Mimi ni mwananchi, mimi ni shabiki wa Yanga kindakindaki. Lakini mwaka huu Yanga wametukosea. Wabadilishe jezi hiyo kabla ligi haijaanza, tutachekwa sisi.
Kwa hiyo hofu zenu ni kuchekwa, hofu yenu ni kukosa kombe.
Kombe tunaweza tukapata, lakini tutalipata kwa fedheha. Wewe msimu mzima mwanzo kuchekwa, jezi na nyumba, jezi na nyumba. Ukifungwa Yanga akifungwa tu mtasikia uzito wa manyumba mliweka kwenye jezi yenu.
Lakini nakumbuka hiyo msimu uliopita ulikuwa unaanza ukasema hivyo hivyo, uzito wa watu unawasumbua wachezaji wenu.
Mimi sema hivi, japokuwa za mwaka jana zilikuwa na watu sijui misikule, lakini zilikuwa zinavutia kwenye macho ya watu. Lakini hizi za mwaka huu hata kwenye macho ya watu hazivutii. Hata kwenye macho ya watu hazivutii, ndugu mwandishi. Labda mimi cha kusema, cha kuongezea, kama nilivyosema mara ya kwanza, kabla ligi haijaanza wakaibadilisha ile jezi moja ya kijani, kwa sababu ile ndio tunaivaa kila siku. Ndugu mwandishi, mimi ya kwangu ndiyo hayo tu. Jezi tumeiona, lakini jezi moja Hatujakubaliana nayo, wakaibadilisha. Japokuwa ile moja na mabuibui, matandabui, ile sawa, tutaenda nayo hivyo hivyo. Ndio ndugu mwandishi.
Sawa sawa, natumaini ujumbe utawafikia popote walipo na wataipokea swala, wataifanyia kazi kama itakapowezekana, kama wataona sawa, wataendelea na hizo jezi zao.